Na washukiwa wawili ambao ni mzee wa umri wa miaka 50 na kijana wa umri wa miaka 18 wamekamatwa eneo la Mtondia, kaunti ya Kilifi kwa madai ya ulanguzi wa dawa za wadudu za thamani ya shilingi 400,000. Akizungumza na wanahabari baada ya kisa hicho, afisa mkuu mtendaji wa sheria katika bodi ya dawa za wadudu Karisa Mdudu alisema kuwa washukiwa hao tayari wako korokoroni katika kituo cha polisi cha Kilifi huku wakitarajiwa kufunguliwa mashtaka kwa kuuza dawa gushi. Aidha, Mdudu alitahadharisha umma kuwa makini na kununua dawa za wadudu kwenye maduka yaliyoidhinishwa ili kusaidia kukomesha biashara haramu. Msako wa dawa gushi unaendelea katika kaunti za Kilifi na Mombasa.
Dawa zenyewe zimekuwa dawa za karibu kilo 220, dawa tofauti tofauti. Na hizi dawa kuna zile tunasema ni gushi, kuna zingine tunaona ni zile hazijasajiliwa. Dawa hizi ziko na thamani ya pesa taslimu karibu 400,000. Hizi dawa za kuua wadudu pale nyumbani ama shambani zinafaa kupatikana kwenye maduka maalum.